Uhaba wa vifaa vya mazoezi kwa watoto wenye ulemavu wa miguu katika vituo vya huduma mjini Kibaha mkoani Pwani unachangia kuongezeka kwa watu wenye ulemavu wa aina hiyo. Akizungumza kwenye kituo cha mazoezi ya watoto wenye ulemavu wa miguu Hakika mjini Kibaha Novemba 7, mtaalamu wa masuala hayo Juma Lukando amesema kutokana na uhaba huo wanalazimika kutumia pia mikono kama vyanzo vya kunyoosha misuli.
Tukaona kwa nini kumbe watoto wanakuwa wanaendelea na ulemavu wakati kumbe inawezekana kurekebishika kwa mazoezi. Kwa hiyo SHIVYAWATA kama SHIVYAWATA ikatoa ushawishi kwa jamii na jamii ikahamasika, ikaanzishwa kituo, wakati huo kilikuwa kinaitwa ICPT, kikawa pale Mwendapole, kiwa kinaongozwa na bwana mtaalamu mmoja anaitwa Juma Kigoto kutoka CCBRT. Tumefanya pale tangu 2014, tukawa tulikuwa na watoto kama 52. Tumejitahidi pale mpaka kumaliza 2016. Kwa bahati watoto kama wanane hivi waliweza kurudia katika hali ya kawaida. 2016 serikali haya kama halmashauri ya mji ikaona kwamba kwa nini basi watusaidie kuja kufanyia zoezi hapa kwenye jengo lao la kituo cha watu wenye ulemavu ambalo ni la halmashauri. Kwa sababu wameona juhudi zetu tunazozifanya kwa jamii, na halafu tulikuwa tunalipa kodi wakati kuna huduma tunazotoa zilikuwa sio za kulipiza ada wala za nini, tulikuwa tunajitolea tu. Kwa hiyo huduma zetu hatutozi tozo, na hata wahudumu wenyewe sisi tunajitolea. Tumejitolea kwa sababu tumeona kama tuna wito fulani wa kuhurumia wenzetu.
Mmoja wa wazazi wa watoto wenye ulemavu wa miguu ambao wanahudumiwa katika kituo hicho, Helena Zaki, amesema baadhi ya wazazi wengi hawapeleki watoto wao kwenye kituo hicho kwa sababu wanatumia muda mrefu wakisubiri huduma kutokana na uhaba wa vifaa. Amesema utaratibu huo unasababisha washinde kujishughulisha na shughuli zingine za kiuchumi. Aidha, amesema wapo baadhi ya wazazi ambao huwafungia watoto wao wenye ulemavu ndani na ameomba serikali na wadau wengine kusaidia kutatua tatizo hilo.
Ni miongoni mwa mama wanaoleta watoto hapa kituo cha mazoezi. Na kwa hiyo nashauri mama wenzangu na wenyewe huko majumbani wawalete watoto wao katika kituo chetu. Naamini watoto wao watakapowaleta huku watakuwa wanafanya mazoezi kwa vizuri zaidi. Na hapo mwenyewe nimekuja na nimeona kweli maendeleo ya mwanangu na nayaona jinsi anavyoendelea. Kwa hiyo naamini wasiwafiche majumbani, wawatoe huko walipo, kituo kipo na kinaweza.